Kwa barabara ya kutoka Mpemba Isongole yenye jumla ya kilomita 50.5 ambayo ujenzi unaendelea umefikia asilimia 75 kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 107.55. Daraja la Kamsamba kwa gharama ya bilioni 17.72. Madaraja mengine ni Garula, Ndambo na Rugwiza. Sijui napatia majina yake vizuri. Songwe oye! Kwenye miaka mitano iliyopita pia tumetekeleza miradi ya maji yenye thamani ya shilingi bilioni 10.4 ukiwemo mradi mkubwa wa Iyula Itaka wilaya ya Mbozi. Kule Ileje tumetekeleza mradi ya Chabu na Itare, na Momba tumetekeleza mradi wa Chapwa Mpemba Chitete na Songwe mradi wa Mkwajuni Kapalala Kaloleni. Songwe oye! Kuhusu umeme tumeufikisha kwenye vijiji 182 na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ameeleza hapa, kutoka vijiji 50 tulivyovikuta kwenye mkoa huu mwaka 2015. Sasa katika miaka yote tangu Songwe izaliwe duniani umeme ilikuwa na vijiji 50 tu mpaka 2015. Tumeingia katika kipindi cha miaka mitano tumepeleka katika vijiji 182. Vijiji visivyo na umeme vimebaki 125 tu. Tunaomba mtupe tena katika kipindi cha miaka mitano tumalizie vijiji vilivyobaki kuvipelekea umeme. Tumeleta shilingi bilioni 11.1 kugharamia elimu bila malipo. Mnafahamu katika miaka ya nyuma mpaka 2015 ulikuwa ukipeleka mtoto wako shuleni lazima ulipe ada, na asipolipa ada au karo anafukuzwa shule, awe mtoto yatima, awe mtoto wa nani, awe mtoto wa mzee ambaye hana hajiwezi, ilikuwa swala hilo. Na ndiyo maana tulipoingia madarakani tukaamua watoto wetu walipiwe na serikali ada zao. Katika mkoa huu pekee tumetumia bilioni 11.1 kuwasomesha watoto. Kwa Tanzania nzima tumetumia trilioni 1.09 kuwasomesha watoto. Na ndiyo maana tunawaomba tena ndugu zangu wa Songwe, mtupe tena miaka mitano ili watoto wetu waendelee kusoma bure, na wale wanaoenda chuo kikuu tuendelee kuwapa mikopo kwa faida ya Tanzania na faida ya Wanasongwe. Kuhusu swala la afya, hivi sasa tunakamilisha ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa huu wa Songwe kwa shilingi bilioni 4.7. Bilioni 4.7. Kwa lugha nyingine ni milioni 4,700. Tunataka hiyo hospitali ya rufaa huduma zote ziwe zinamalizikia hapa. Kama ni operation, kama ni nini, vyote vinafanyika hapa. Na tukishakamilisha tu tutaleta manesi wa kutosha, tutaleta madaktari wa kutosha na maspecialist wa kutosha katika magonjwa mbalimbali yawe yanashughulikiwa hapa Songwe. Lakini pia tumejenga hospitali mbili za wilaya katika halmashauri ya wilaya ya Songwe na Tunduma. Hospitali hizi zina hadhi kubwa. Niliiona ile ya Tunduma ina gorofa nzuri, vitu ambavyo vilikuwa vimeshindikana katika miaka mingi. Katika nchi nzima tumejenga hospitali za wilaya 98. Tumejenga dispensary 1198. Tumejenga vituo vya afya 487. Tumejenga hospitali za mikoa 10. Tumejenga hospitali za rufaa 3 na nyingine ya 4 ndio tunaimalizia hapa. Songwe oi!
Lakini pia katika hospitali hizi za halmashauri za wilaya Songwe na Tunduma tulitumia bilioni 4.89, na pia tumefanya ukarabati mkubwa hospitali ya wilaya ya Ileje kwa shilingi bilioni 1.8. Tumejenga pia vituo vipya vya afya 4 na kukarabati vingine 6 na zahanati 2 kwa shilingi bilioni 4.55. Ninayasema haya ndugu zangu ili tuje tutoe hesabu za yale tuliyoyafanya. Kabla hujaomba ni vyema ukaeleza ulifanya nini katika kipindi cha miaka 5. Songwe oye! Na bahati nzuri mengi yamefafanuliwa na wagombea ubunge hapa. Mambo mengine tuliyofanya kwenye mkoa huu ni kukamilisha na kuzindua kituo cha pamoja cha huduma ya mpakani, yani one stop border post pale Tunduma na Konde, lakini ambacho kimeimarisha huduma za usafiri na usafirishaji bidhaa na kuchochea shughuli za biashara katika maeneo haya. Tumeanzisha pia soko la madini Mkwajuni katika wilaya ya Songwe, ambapo tangu tumeanza kufanya kazi mwezi Mei 2019 tayari dhahabu kilo 549.07 zimeuzwa zenye thamani ya shilingi bilioni 58.94, ambapo serikali imepata shilingi bilioni 4.3. Songwe oi! Ndugu zangu wana Songwe, kwenye miaka 5 ijayo tunayopanga kutekeleza yote tumeyafafanua kwenye ilani ya uchaguzi ndani ya kurasa 303. Lakini mambo mengine mengi kwenye mkoa ambayo tumepanga kuyatekeleza, kwanza kabisa tutahakikisha tunakuza na kuendeleza zaidi sekta ya kilimo. Tutahakikisha pia pembejeo na zana za kilimo zikiwemo mbegu bora na mbolea, viuatilifu, dawa, matrekta, vyote vinapatikana kwa uhakika na kwa gharama nafuu. Na kuhusu swala la matrekta, napenda ni waarifu wanasongwe kuwa serikali imeanzisha kiwanda cha kuunganisha matrekta pale Kibaha Pwani. Matrekta yataanza kuunganishwa hapa hapa Tanzania, ambapo tumeweka utaratibu mzuri kwa wakulima kununua, ikiwemo kununua kwa fedha taslimu, kununua kwa mkopo bila riba au kukopa kwa masharti nafuu ya benki, ikiwemo kupitia benki yetu ya maendeleo ya kilimo. Kwa hiyo yale matrekta wewe ukitaka kununua unaweza ukawa unatanguliza polepole bila riba. Siku unamaliza trekta linakuwa lako na lipeleka shambani. Na ndiyo maana tuliamua kuanzisha kiwanda cha kuunganisha matrekta hapa hapa Tanzania, kitu ambacho kilikuwa ni historia. Tanzania tunakwenda, tembeeni kifua mbele wanasongwe. Na hili tunalifanya kwa ajili ya kuchochea shughuli za kilimo. Tunafanya pia jitihada za kutafuta masoko ya uhakika ndani na nje ya nchi, ikiwemo kwa mazao ya mahindi, kahawa, na katika hilo tutaimarisha soko la kimataifa la kahawa na pia kuongeza mtaji wa NRFA ili kituo cha zao la mahindi cha kanda kiweze kununua mahindi mengi kutoka kwa wakulima na kupata bei iliyo nzuri. Songwe oi! Nitumie fursa hii pia kuwaarifu wanasongwe kuwa kwenye mkoa jirani wa Mbeya, kutokana na tatizo lililokumba zao la pamba kwenye ukanda huu, tumeamua kubadilisha kiwanda cha nguo cha Mbeya. Sasa kitaanza kutengeneza wanga, glucose, mafuta na chakula cha wanyama kwa kutumia malighafi za mahindi ambayo kwa siku kitahitaji tani 45. Hii itaongeza fursa ya soko la mahindi, na zaidi ya hapo tutaendelea kutafuta masoko nje ya nchi. Na katika hilo ninafahamu kuwa wafanyabiashara wa mahindi wa Songwe mmekuwa mkihangaika mnapotaka kusafirisha mahindi yenu kupeleka DRC. Tunazungumza na majirani zetu ili kuondoa changamoto hiyo.
Sambamba tutaendelea kuimarisha miundombinu kuelekea Ziwa Tanganyika, hasa katika bandari zake hususan za Kabwe na Kasanga, ili kuwaondoshea usumbufu wafanyabiashara. Kuhusu swala la miundombinu, tutaendelea kujenga na kukarabati barabara mbalimbali zikiwemo za vijijini ili ziweze kupitika mwaka mzima. Miradi mikubwa tuliyopanga kuitekeleza ni pamoja na barabara ya Ileje, Ngana, Kasumuru, Katumba, Songwe. Barabara nyingine ni Rwanda, Nyimbili, Hasamba, Isia, Itumba. Barabara nyingine ni Ibungu, Kafwafwa, Kiemo. Jamani, mtanisamehe kwa majina, inawezekana nisiyatamke vizuri sana, lakini pamoja na kwenda mpaka Mbarizi hadi Chang'ombe, Mkwajuni, Patamere hadi Makongorosi. Tumepanga pia kukarabati barabara ya Mbeya Tunduma, kuimarisha usafiri wa reli ya Tazara kwa kununua na kukarabati vichwa vya treni na mabehewa, pamoja na kuimarisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa Songwe, ikiwemo kujenga jengo la abiria na kuweka lami ili ndege ziwe zinatua wakati wowote usiku na mchana. Vile vile tutaboresha huduma za jamii ikiwemo kuendelea kutoa elimu bila malipo, kufikisha umeme kwenye vijiji 125 vilivyobaki vya mkoa huu ambavyo havina umeme, na kutekeleza miradi ya maji ikiwemo mradi wa maji wa Mwasoi na utakaohudumia Mlowo na hapa Wawa. Tunataka tatizo la maji limalizike kama mtatuchagua katika kipindi cha miaka 5. Ndugu zangu wana Wawa, ndugu zangu wana Songwe, ninajua yako maswala na kero ndogo ndogo ambazo bado ziko hapa. Kwanza ni ombi la kukamilisha utekelezaji wa ahadi yangu ya stendi kuu ya mabasi pamoja na soko la kisasa kwenye eneo la ekari 50 ambalo lilikuwa linatumiwa na taasisi ya utafiti wa kahawa. Nataka niwahakikishie kwamba upembuzi umeshaanza kwa ushirikiano kati ya TBA pamoja na Chuo cha Sayansi cha Teknolojia cha Mbeya. Haya ndiyo viporo nitakavyovishughulikia mtakaponichagua mimi pamoja na waheshimiwa wabunge na madiwani wa CCM. Kero ya maji nimeshaeleza. Mradi wa maji wa Mwasiai wenye thamani ya bilioni 1 tutaendelea kushughulika nao. Kuna ombi la barabara ya Wawa hadi Ileje kupitia Hezia. Mnahitaji Hezia kilomita 51 ili kupunguza umbali wa safari kati ya wilaya hizo, kwani barabara inayotumika sasa ina kilomita 86.